Ahadi yoyote ambayo anakuwa anatoa mwanasiasa pale ambapo anakuwa kwenye zile mishemishe zake za kampeni kwa ajili ya kupata kura ili aweze kuwa kwenye position fulani ya kimadaraka kwenye nchi yako, basi anapoingia kwenye hiyo position, hata kama anakuwa amesahau zile ahadi, ni muhimu sana wewe unakuwa unamkumbusha. Unaweza ukafanya hivyo via Twitter, Instagram, unaweza ukamcheki pia WhatsApp. Bwana bana, unamkumbusha tu kwamba mheshimiwa, kuna ahadi fulani ambayo ulitoa, kama vipi tuanze kuifanyia kazi hiyo ahadi. Ni kitu ambacho amekifanya star mkubwa wa muziki kutoka Kenya, WILLY PAUL MSAFI, ambaye yeye amemwandikia ujumbe rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto na kumkumbusha kuhusu ahadi yake aliyompatia ya kushirikiana naye kukuza kiwanda cha muziki nchini Kenya. So kupitia Instagram yake, Willy Paul of course aliandika ujumbe mrefu kwa lugha ya Kiingereza. Mimi nimeiconvert hapa kwa Kiswahili, anasema tu kwamba Willy Paul ameanza na Dear Mr. President, najua wewe ni mtu wa neno lako, as in wewe ni mtu ambaye you keep your word. Sio hayo tu, ila pia wewe unamwogopa Mungu sana. Watu wa Mungu hawasemi uongo na sijawahi kukuona au kukusikia ukimdanganya mtu. Tulikubaliana kushirikiana na kufanya sekta yetu kuwa kubwa na bora zaidi. Sasa niko tayari kwa office tuliyoizungumza. Akimaanisha kwamba yuko tayari kwa ile kazi ambayo aliahidiwa na rais atapewa pale ambapo Mheshimiwa William Ruto ataingia madarakani. Kwenye posti hiyo pia WILLY PAUL MSAFI ameattach tweet ambayo aliiweka wakati huo Mheshimiwa Ruto baada ya kukutana na Willy Paul. Mheshimiwa William Ruto, rais wa Kenya, aliandika, "During an engagement with Wilson Abubakari Radido, popularly known as Willy Paul of the popular hit song Sitolia, we agreed to partner in our journey to make the creative economy flourish." Akaandika Karen, Nairobi County. Hapa of course Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza na kusema kwamba alikutana uso kwa uso na ndugu Wilson Abubakari Radido ambaye ndio Willy Paul, ambaye ndio ametoa hit song ya Sitolia, na wakakubaliana kwamba watasaidiana katika kukuza industry yao ya muziki. So hii ni tweet ambayo aliweka Mheshimiwa Rais muda fulani. WILLY PAUL MSAFI ameamua kukumbushia hii tweet, kumkumbusha rais wa Kenya kwamba kuna ahadi ambayo aliitoa muda fulani na ni muda sasa hiyo ahadi itimizwe.